Watu wa Machakos hamjambo? Machakos miaseo, miaseo inge. Bwana Yesu asifiwe. Bas, mimi nilikuwa nimekuja hapa kanisani. Mnajua tuko na askofu mpya wa kanisa la AIC wa sehemu hii ya Machakos, si namna hiyo? Lakini mimi sikuwaona kanisani. Kulikuwepo? Oh, kulikuwa eh? Na mimi nataka niseme asante sana kwa kunipokea hapa kwenu, na nimefurahi sana. Imekuwa muda mrefu hatujatembea huku kwenu, lakini leo kwa sababu tumefika hapa, nimepata salamu zenu nyingi. Asanteni sana. Na mi naona mahasla ni wengi huku Machakos. Mimi nataka niwaulize, safari hii tutatembea pamoja? Watu wa Machakos mko chonjo? Hebu nione wale wanasema tutatembea safari hii pamoja. Sasa kuna mambo mengi ambayo yanaendelea katika taifa letu, si ni kweli? Lakini mimi nataka niwahakikishie ya kwamba liwe liwalo, lazima hii Kenya tutaibadilisha, si ni kweli? Na mimi nataka niwaulize marafiki zangu viongozi, kwa sababu nimeona wanasiasa wengi wanasema wanataka kuungana, ati na wanataka kuungana ili kukabiliana na mimi na mahasla. Mimi nataka niwaambie, saa zile mnajipanga kuungana, hawa wananchi wa Kenya hawana haja na muungano ya viongozi, hata hawataki kujua mpinzani wenu ni nani. Hawa wananchi wa Kenya wanataka vile wataungana wao wenyewe, washughulike. Mwenye hana kazi apate kazi, mwenye hana biashara apate biashara, mkulima apate bei ya mazao yake sawasawa. Hiyo ndio Wakenya wanatafuta. Ama nyinyi watu wa Machakos mnatafuta aje? Si watu wa Machakos wanatafuta vile uchumi itabadilika? Mimi nauliza nyinyi, viongozi wakiungana wasipoungana, ni siasa na ukabila unataka ama ni uchumi ibadilike, wewe upate kazi na uweke pesa kwa mfuko? Shida ni ukabila ama ni uchumi? Mimi nawaulizeni, shida ni ukabila ama ni uchumi? Si ni uchumi? Wewe ukiwa uchumi ikibadilika, wewe upate kazi ama upate biashara, wewe uko na shida ya mtu wa kabila ingine? Si bora upate kazi? Si bora ufanye biashara? Si bora uwe na pesa kwa mfuko? Sasa hawa watu wanatudanganya, wanatuambia ya kwamba ati wakiungana wao wapate vyeo, wao wapate madaraka, ati wewe mwananchi utashiba. Utashiba aje mtu akipata madaraka na mamlaka? Ndio tunawaambia wajinga wameisha Kenya. Ama ni aje watu wa Machakos? Kuna wajinga pande hii? Mimi nataka nisimame hapa Machakos niwaulize, mko na shida na Wamasai? Mko na shida na Wakikuyu? Mko na shida na Waluhya? Mko na shida na Wakalenjin? Shida si ni uchumi? Ama ni aje? Shida yenu ni gani? Shida yenu ni gani? Uchumi tukiibadilisha itoe nafasi za kazi kwenu, itoe nafasi ya biashara kwenu. Nyinyi mko na shida ya kabila ya mtu? Kwa hivyo hao wangwana tunawaambia unganeni kama mnataka kuungana, kabilianeni na wapinzani yenu vile mnataka,lakini hapa chini wananchi na mahasla wanangojea sera ambayo itawapatia kazi na iwapatie biashara na iweke pesa kwa mifuko yao. Tuko pamoja?
Tumekubaliana? Hawa watu wanajipanga, lakini hata mimi nimejipanga. Si nimejipanga na mahasla ama aje Machakos? Hebu nione wala anasema tumejipanga pamoja. Hapana, watakiona na watajua hawajui. Ati watajua? Ati watajua?